Kituo gani, na unaenda kwenye kituo ulichojiandikishia. Na leo hii nawahamasisha wananchi wote wakacheki, ili pale ukienda ujue jina lako ni namba ngapi na ni kituo kipi. Basi unaangalia jina lako, unapeleka kile kitambulisho, utapiga kura, mambo yanakwisha. Ukishamaliza kupiga kura, nenda katembee. Wasihangaike kwamba kuna maandamano, sijui hakuna amani. Kesho ni amani tupu. Na sisi jimbo la Vwawa hatuwezi kuandamana. Tuandamane kwa nini? Wewe ni maendeleo tunayaona. Nimezungumza maendeleo hapa na hasijaisha, yani sijamaliza.
Hajaisha.
Yako mengi. Sasa kwa nini waanze kuandamana? Kwa hiyo sisi wananchi kesho ni kwenda kupiga kura. Amani itakuwepo, hakuna vurugu, hakuna kitu chochote kitakachojitokeza. Kwa hiyo niwaombe wana jimbo la Vwawa, kesho asubuhi na mapema mkamchague Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais wetu awamu ya pili, mwanamke pekee wa Kitanzania wa kwanza kutengeneza historia kuwa rais. Tunamchagua kesho kwa kazi nzuri alizozifanya na anazotarajia kuzifanya. Nina uhakika kwa busara zake, kwa hekima zake, kwa upendo wake, kwa upole wake, kwa usikivu wake na namna atakavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, hatuna namna nyingine yoyote zaidi ya kwenda kumpa kura zote za jimbo la Vwawa Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaombe wanavwawa wasiniangushe. Bora hata mimi ukaninyima, mpe Samia. Ukimpa Samia mimi nitafurahi, lakini na mimi usininyime. Sio unaninyimia sababu gani? Na mimi nipo hapa mbunge wangu, na mimi unikumbuke. Kwa hiyo na mimi basi, ukimchagua Samia Parukatiki ya pili ya mbunge wa Vwawa, tiki kwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge anayetaka maono, ambaye anataka jimbo la Vwawa libadilike liwe la mfano kwa maendeleo, tujenge mambo mbalimbali, lakini mchague na diwani wetu. Kwa kufanya hivyo, maswala yote yanayohusu elimu, afya, mawasiliano, maji, miundombinu ya barabara, chakula, masoko, magara yatakwenda vizuri. Na mimi niwatakie kila laheri, na mimi nitaenda kupiga kura kesho asubuhi